Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo katika mtaa wa Mkondogwa uliopo kwenye kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Tupo na mmoja wa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkondogwa. Mimi nakufahamu, watazamaji wa Bakula TV hawakufahamu. Nipe kwanza tusalimiane ndugu yangu. Habari yako?
Vizuri sana.
Hali ya mambo iko vipi?
Alhamdulillah, vizuri sana.
Hebu tufahamishe kwamba Muhunzi Ali Muhunzi ni nani? Karibu.
Muhunzi Ali Muhunzi ni mtoto wa familia ya Ali Muhunzi yenye watoto 11, mimi ni mtoto wa sita. Lakini elimu yangu nimesoma darasa la saba shule ya sekondari ya Ngamiani Kusini Tanga. Halafu nikasoma shule ya sekondari ya Usagara kwa maana ya form 4. Vile vile nikapata kusoma advanced 5 na 6 shule ya Azania mchepuo wa science kwa maana ya PCM.
Angalia kamera.
Lakini baada ya hapo nikaenda masomo ya level ya degree kwa maana nina degree ya architectural and planning ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Asante, asante sana. Haya, umeingia kwenye masuala ya kisiasa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na imani na wewe, wamekupitisha kwenye kura za maoni na chama vile vile limerudisha jina lako. Wananchi wa mtaa wa Mkondogwa wana changamoto nyingi. Hebu utuambie vipaumbele vyako, karibu.
Ni kweli mimi ni sehemu ya mteule wa Chama cha Mapinduzi, lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo Mkondogwa naziona ni sehemu ya changamoto kwenye mtaa Mkondogwa. Mojawapo ni changamoto za barabara. Yapo maeneo ambayo ni maeneo sugu kwa maana madimbu sugu mtaa Mkondogwa, kwa mfano eneo la Mkoroshini. Vile vile eneo lipo eneo la Machimbo kwa barabara Machimbo. Vile vile yapo eneo kwa mfano ile eneo la barabara baina ya kanisa la Roma pamoja na kuunganisha na Ilulu. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo changamoto sana. Kwa mimi kama sehemu ya mwenyekiti nahakikisha kwamba yale maeneo sugu kwa maana ya nini ya madimbu, inahakikisha kwamba madimbu nitafukia kwa kadri nitakavyojaliwa. Lakini yapo maeneo mengine, kwa mfano eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi imekuwa ni shida kidogo kwa maana ya kwamba kidogo kuna shida baina ya wananchi kuchangia swala zima la ulinzi. Pale ambapo nitakuwa madarakani nitahakikisha kwamba swala la ulinzi linakuwa vizuri zaidi, kwa sababu moja ya majukumu ya mwenyekiti ni swala zima la ulinzi na usalama kwenye eneo lake. Kwa hiyo moja wapo ni kipaumbele changu. Vile vile nitahakikisha kwamba wale ambao ni stahiki kupata TASAF wanapata kutokana na mahitaji yao ambayo yapo, kwa sababu yapo manunguniko baadhi ya maeneo kwamba TASAF wapate watu stahiki. Kwa mimi nikiwa madarakani nitahakikisha kwamba kufanya utaratibu kwamba wote ambao wanapata, je, ni watu sahihi au sio watu sahihi kwa sababu zima TASAF.
Asante. Kama ndo unaanza kuangalia hapo kwenye YouTube channel yetu, huyu ni Bwana Muhunzi Ali Muhunzi, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkondogwa. Wapiga kura, wananchi wa mtaa wa Mkondogwa wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kujivunia mgombea wao kutokana na maelezo anayotoa. Mgombea mwenyekiti, wananchi watakapokupa ridhaa ya kuongoza kuwa mwenyekiti wao, changamoto ni nyingi, hususan katika mtaa wa Mkondogwa huku mwisho. Inasemekana kwamba huduma nyingi muhimu zimewekwa kule, hususan mashule pamoja na zahanati, na watoto wanatoka mbali huku kwenda kusoma kule. Kwa mwenyekiti, labda unawaambiaje wananchi, wazazi na wanafunzi ambao wanakaa huku? Karibu.
Kwanza nitaona serikali ambayo itakuwa serikali shirikishi kwa wananchi wote, serikali ambayo itatengeneza haki kwenye wananchi wote ambao wapo, kwa maana eneo la Mzambarauni, eneo la Saku na Saku Mwisho. Changamoto ya shule ni kweli ni kubwa, kwa sababu mtu kutoka Saku Mwisho kuelekea Saku au kuelekea Chamazi ni pakubwa sana, parefu sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi kama mwenyekiti nilichukua hoja hii, basi ni kuweka kupata maendeleo ya kata kwa maana ya ODC, kujengea hoja ya msingi. Kama nitapata eneo la kusaidia basi shule itajengwa, kwa sababu serikali hainunui eneo, bali kama lipo eneo la wazi basi ni mimi kupeleka taarifa pale ambapo Mheshimiwa Rais ataleta fedha kwa kupitia fedha yake Mama Samia, basi nitaeleza ODC kwamba mimi kama mwenyekiti wa Mkondogwa nalo eneo Saku Mwisho, basi shule itakuja. Changamoto ambayo ipo hapa ni eneo la kujenga shule, ndio ambayo nitakwamisha kwenye kujenga hiyo shule. Kwa hiyo kama eneo lipo, niko tayari kuchukua hoja na kuipeleka mbele ili mtaa Mkondogwa ipate shule nyingine, hasa maeneo ya Saku.
Asante. Mwenyekiti mtarajiwa, kumekuwepo na maneno kwamba ofisi ya serikali ya mtaa Kwa baadhi ya watu siamini sana kwamba inatumiwa vibaya, hususan mtu anapopata changamoto labda kuhitaji barua na kadhalika, wanatakiwa walipie. Labda katika uongozi wako hili unalizungumziaje? Karibu.
Kwa kweli hili ni kero kubwa kwa wananchi, kwa sababu wananchi wakati mwingine anakuja kutafuta shida yake, aidha kwamba barua ya utambulisho kwenda aidha polisi kupata huduma za kipolisi ama huduma za kibenki, imekuwa ni kero. Mimi moja ya majukumu yangu kwamba nikifika kwenye serikali ya mtaa, fomu zote za utambulisho zitakuwa ni bure. Wananchi watakuja pale, yeye aje tuna passport size atabandikiwa. Kwa hiyo mimi moja ya vipaumbele vyangu kwamba fomu za utambulisho zitakuwa ni bure kwa wananchi wote kwa miaka yote mitano ambayo nitahudumu kwenye mwenyekiti.
Asante. Hapo hapo mwenyekiti, kawaida mwenyekiti unakuwa na wajumbe wako, na katika maeneo kama haya hii inakuwa tunaweza kuzungumza miji mipya bado inaendelea. Kwa hiyo mara nyingi kuna maeneo yanauzwa na kadhalika. Basi kuna maeneo menginewe wenye vitu huwa washirikishi wajumbe wao. Labda ndani ya uongozi wako itakuwaje hilo? Karibu.
Ni kweli upo utaratibu wa mtu anakuja kununua eneo kushirikisha serikali ya mtaa au kushirikisha wanasheria. Pale ambapo mtu anakuja kama sehemu ya kutaka huduma kwa serikali yangu, basi kile ambacho kitachangiwa ni sehemu ya kurudisha kwenye jamii. Mathalan, mfano mtu amekuja ametaka kununua nyumba kwenye eneo langu, sababu wapo wadau wakubwa ambao wanauza nyumba, wapo wafanya biashara, labda shida yake, basi pale ambapo nitapata fedha hiyo kupitia hayo mauzo ni sehemu ya kurudisha kwenye jamii. Mathalan, mfano nimepata labda milioni 1 au 700,000, basi nachukua zile na nafukia dimbwi. Moja ndio sehemu ya majukumu ya mwenyekiti. Na vile vile ni kushauri wale wenzangu ambao nitakuwa nao kwa wakati huo, basi lazima tuyatendee mema wananchi, kwa sababu sehemu ya mwenyekiti ni sehemu ya kuhudumia jamii, sio sehemu ya kujipatia kipato kwenye hiyo serikali. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wote kwamba yale maeneo ambayo ni muhimu kwa kupitia vyanzo vya mapato kama hivi vidogo, basi lazima nitafanya kazi kadri Mungu atakavonijalia.
Asante. Mwenyekiti mtarajiwa, muda unatutupa mkono na mambo bado mengi ya kuzungumza. Kuna baadhi ya wenye viti ya viongozi wanakopa miungu watu, hata wanapopigiwa simu huwa hawapokei. Labda wewe kama mwenyekiti, ukaribu wako na wapiga kura wako na wananchi wako uko vipi? Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo na mgombea wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkondogwa Bwana Muhunzi Ali Muhunzi. Amezungumza masuala mbalimbali na bado anaendelea. Labda kwa kumalizia tu, ndani ya uongozi wako kumekuwepo na baadhi ya viongozi wamekuwa wakilalamikiwa, hata inapotokea changamoto wanapopigiwa simu huwa viongozi nyinyi hampokei. Labda katika uongozi wako hili utalizungumziaje? Karibu.
Mimi kama mwenyekiti pamoja na wajumbe wangu wote watano nahakikisha kwamba tunahudumia wananchi kadri ipasavyo. Muda wote, wakati wote niko tayari kutumika. Wakati wote nipigieni simu, nipigie simu mimi na ujumbe wangu, tuko tayari wakati wote kuja kuwasikiliza, kwa sababu moja ya majukumu ya mwenyekiti na wajumbe ni kusikiliza kesi za wananchi. Pale wanapigiwa simu basi haraka nitakuja kuja kusikiliza wananchi. Mwenyekiti sio mtu kwa ofisi, mwenyekiti anatakiwa aende kwa wananchi, ndio ambao anawahudumia kwa wakati wote kwa miaka yote hiyo mitano. Kwa hiyo niko tayari wakati wote nitumike, muda wote niiteni, nitatumika kadri Mungu atakavyonijalia.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mgombea nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mkondogwa Bwana Muhunzi Ali Muhunzi. Amezungumza masuala mbalimbali endapo wananchi wakimpa ridhaa ya kuongoza, ambapo atawatumikia kwa weledi zaidi. Labda tu la mwisho kabisa mwenyekiti, sijui hili tunaweza kusema itakuwa ni fadhila pindi pale utakapochaguliwa. Huku tumekuwepo ni sawa, tupo kisiwani, inapotokea mvua basi wananchi wanashindwa kwenda makazini kutokana na madimbwi pale. Labda wewe kama wewe, bila kuishirikisha serikali wala vikao vya ODC, unalizungumzia vipi kuhusiana na lile? Karibu.
Kwa hiyo yapo maeneo ambayo ni kero kubwa sana. Kwa mfano ile eneo la dimbwi la Mkoroshini, lile eneo ni shida. Tukisema watu subiri mpaka wakae ODC au aje mbunge au aje mheshimiwa diwani, tutachelewa sana. Punde tu baada ya kuchaguliwa, la kwanza nitaanza na hilo. Nitahakikisha kwamba kutumia rasilimali fedha kwangu mimi mwenyewe nitafikia pale dimbwi kama hatua ya awali, huku tukisubiri mradi mkubwa wa DMDP au mradi mkubwa wa zege.
Haya, asante sana. Haya, tunaendelea nasi tunakuahidi kwamba tutakupigia kula. Wananchi wa mtaa wa Mkondogwa wana kila sababu ya kujivunia uwepo wao, na wana imani kabisa kwamba changamoto zilizokuwepo zimepata mwarobaini. Asante sana bwana mwenyekiti.